Na viongozi wa mataifa 13 wanatarajiwa kushiriki hafla ya kumwapisha rais wa nne wa taifa hili Uhuru Muigai Kenyatta. Ni shughuli itakayofanyika hapo kesho katika uwanja wa michezo wa Kasarani. Baadhi ya viongozi wa mataifa mbalimbali tayari wamewasili humu nchini, ambapo mwanahabari wetu Mohamed Mahmud ametuandalia taarifa hiyo.
Wanajeshi kutoka vikosi mbalimbali bado wanaendelea na mazoezi ya matayarisho ya kuapishwa kwa rais wa nne wa taifa hili rasmi hapo kesho. Shughuli ambayo imevutia watu kutoka sekta mbalimbali na idara za serikali kuja pamoja kuhakikisha kuwa itafanikisha shughuli hiyo ya kihistoria. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Mutea Iringo amesema kuwa zaidi ya wageni 86,000 watashiriki hafla hiyo katika uwanja wa Kasarani.
The capacity actually for the sitting is 60,000 at the stadium, 6,000 at the gymnasium, and 20,000 in the open fields.
On the issue of the general security in the country, I think we are prepared and we have put measures in place all over the country.
Ni matayarisho ambayo hayajaacha nyuma matakwa ya vijana, hasa kufuatia mvuto wao mkubwa wa nyimbo kupitia wasanii mbalimbali. Wasanii hawa almaarufu kama Sauti Sol watakuwa miongoni mwa wale walioalikwa. Wengine ni pamoja na Daddy Owen na mwenzake Deno wanaofahamika kwa kibao chao cha Mbona.
The committee has organized for pool transport for invited guests. So there will be pool transport and various picking points. We have members of parliament and the Senate being picked at parliament buildings.
The president-elect is going to take two oaths. One is the oath of allegiance and the other one is the oath for due execution.
Hafla hiyo itaanza rasmi asubuhi huku kila mmoja akialikwa bila kizuizi chochote. Wageni wataanza kutumbuizwa saa 1:30 na wasanii mbalimbali hadi saa 5 mchana. Kisha marais na viongozi wa mataifa ya nje wataingia uwanjani humo saa 5:15. Saa 5:25 gwaride la heshima litaingia uwanjani. Saa 5:35 makamu wa rais mteule William Ruto na mkewe watawasili katika ukumbi huo. Kisha dakika 5 baadaye rais mteule Uhuru Kenyatta na mkewe watawasili uwanjani. Rais Kibaki atafika saa 5:50 kabla ya nyimbo ya taifa kuimbwa na kukagua gwaride la heshima. Mohamed Mahmud, KTN Leo.